Outreach kwa kweli ni kitu kizuri sana. Cha kwanza, mbali na mambo ya kiroho, kinatukutanisha sisi wana UPSF wa hapa SUA kufahamiana na kujuana vizuri na kutengeneza urafiki. Lakini kitu kingine, inatusaidia kukua kiroho katika wokovu wetu. Watu wanaenda wanajifunza kushuhudia, watu wanaenda wanajifunza kuhubiri, wanaona wenzao jinsi wanavyohubiri, wanaona wenzao jinsi wanavyoshuhudia. Kwa kweli outreach ni kitu kizuri, lakini ni sehemu ambapo unaweza ukajichukulia pia baraka za Bwana, maana neno la Mungu lasema miguu ya watu wanaoipeleka injili imebarikiwa, ikimaanisha ukifanya hiyo kazi ya Bwana basi kuna baraka tele na Mungu atatujibu. Na mimi naamini tunavyoifanya hii kazi, Mungu anajibu kwenye masomo yetu, Mungu anajibu kwenye familia zetu, Mungu anajibu kwenye kazi zetu na anawakumbuka hata wengine.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Goodluck Evarist Mtalo, ni mwana fellowship wa UPSF au University Pentecostal Student Fellowship, na siku hii ya leo ni siku ambayo tunaenda Tanga Muheza kwa ajili ya uinjilisti, kwa ajili ya kuwafikia watu na kuwaponya, Mungu aweze kuwaponya. Na kama unavyoona kulikuwa kuna maandalizi ya chai hapa, lakini pia wenzetu walikuwa wanaendelea kusifu hapo kwa ajili ya safari hii. Tuna magari matatu ambayo tunaweza kwenda nayo kwa ajili ya huduma hii. Tutakapofika kule tutakaa muda wa siku 7 kwa ajili ya huduma, na siku ya 8 tutaweza kurejea tena hapa chuoni kwetu Sokoine University of Agriculture kwa ajili ya shughuli zingine. Nipende kukualika wewe mtazamaji kwenda pamoja nasi. Mungu azidi kukubariki sana. Amen.
Lakini kitu kingine cha muhimu kuhusu outreach hii, inakuwa inawasaidia watu wengine ambao hawamfahamu Yesu Kristo kumtambua, lakini pia wakipokea wokovu, ambako mbinguni naamini ni furaha kubwa sana unapokuwa wanaona watu wanaokoka. Kwa hiyo kiujumla outreach ni kitu cha muhimu sana na natamani kiendelea atakuwa sehemu ya maisha yangu yote. Mungu akubariki.
Tumejiwekea. Tutaenda huko, tutakuwa na shughuli nyingi za kufanya, lakini kama wewe utakuwa unafanya kwa matakwa yako mwenyewe, itakuwa haimbariki Mungu. Tunapoondoka kama kundi hapa, ndo tunajenga msingi wa safari yetu. Lazima tuondoke katika umoja, katika mshikamano, yaani tukiwa tunapendana hapa hapa, tupendane mpaka huko kwenye kazi ya Mungu. Kwa hiyo tuende vizuri. Kwa hiyo mwanzo wetu mzuri ndo utadetermine hata huko tunaenda kufanya nini. Kwa hiyo nadhani tukae vizuri, tusiwe na sababu ya kuchukiana au tusiwe na sababu ya kutokupendana. Kwa hiyo nadhani tujiweke vizuri kwa ajili ya utumishi huu. Utumishi huu hautaki kwamba mtu mwingine aonekane anajua kuliko mwingine. Yaani utumishi huu unahitaji kwamba wewe umuone mwingine ni bora kuliko wewe. Kwa hiyo nadhani ndio itakuwa ni jambo, kitu cha msingi sana katika utumishi huu ambao tunauendea. Amina. Kila mtu anafaa kwa sehemu yake. Kwa hapa Mungu amekupa dhamana ya kwenda Tanga, kuna kitu chako cha tofauti. Tutakuwa na vitu mbalimbali, tutaenda kutengeneza tent, tutaenda wapi? Kwa cha msingi umoja. Kama tulishindwa kuwa na umoja huko, hapa sasa tutengeneze tuwe na umoja. Tukiambizana vitu tunaenda huko, tusikae. Kwa hiyo tuhamasike sisi wenyewe ili tuweze kufanya kazi kwa umoja. Tukiambiwa vitu tufanye kwa umoja, haijalishi ni nani amesema.
Tulikuwa tunaisubiria kwa hamu sana. Basi tumpigie Yesu makofi makubwa. Tumechagua siku hii kwa sababu tulipanga kwa muda mrefu na Mungu siku ya leo ametusaidia, tunakwenda Tanga. Amina. Jambo la kukumbuka tu ni kwamba sisi tumeshashinda tangu tulipotoka mahali hapa, na tunakwenda kusema habari njema kule, hatupeleke habari mbaya. Amina wapendwa. Kwa hiyo tujue kabisa kila mmoja ni kiungo kwa mwenzake. Katibu ameshaongea vizuri kabisa, lakini sasa tunakwenda kumwomba Mungu kwamba mapenzi yake yakatimizike. Haleluya. Kama mtu ana Biblia karibu, anisaidie kusoma kitabu cha Zaburi mlango wa 143 mstari wa 10.
Zaburi ya 143 mstari wa 10.
Unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana ndiwe Mungu, roho yako mwema aniongoza kwenye nchi sawa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema Mungu atufundishe kufanya nini? Mapenzi yake. Natamani kila mmoja wetu awe na nia hii kwamba Mungu atufundishe kuyafanya mapenzi yake katika outreach hii. Tusifanye yaliyo mapenzi yetu, lakini mapenzi ya Mungu yakatimizike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokwenda tuwe na nia kwamba tunatamani yale Mungu ambayo anataka kutenda kwa watu wale akayatende, na sio ambayo sisi tunatamani yakatokee. Haleluya. Kwa hiyo tukiwa na nia hii tutafanya vizuri sana, kwa sababu Mungu atajitukuza kwa sababu tunafanya anachokitaka. Haleluya. Pia tuombee ulinzi wa Mungu utufunike kuanzia tunapotoka mahali hapa mpaka tunapofika huko. Na pia tuombee anga la mahali pale, na tuombee pia watu wa mahali pale wapokee habari hii. Mungu afungue fahamu zao. Mungu atusaidie kwamba yule Mungu wa dunia hii ambaye amefunga fikra zao, Mungu akawafungue. Haleluya. Basi kwa kusema hivyo, tungepata mtu mmoja wa kutupa wimbo mmoja wa kuabudu mzuri ambao utatuongoza kwenda kwenye maombi. Karibu.
Twakupa utukufu, twakuabudu Bwana, wastahili sifa, twakupa utukufu. Bwana, Bwana, Bwana twakupa utukufu wote. Heshima zako Yesu, Yesu, Bwana twakupa utukufu wote, utukufu wote. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Tena Bwana twakupa utukufu wote, utukufu wote. Maana wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
Basi tuombe kwa pamoja. Bwana, asante kwa sababu ya neema ambayo umetupa asubuhi ya leo. Asante Baba kwa kutufunika kwa semista nzima.
Kwa majina naitwa Jackson Lazaro, ni mwanafunzi wa SUA, mwaka wa kwanza nikichukua kozi ya aquaculture. Hii ni outreach yangu ya kwanza kabisa kushiriki, na nilikuwa nikisikia mambo mengi sana kaka zangu na dada zangu wakisema jinsi ambavyo mambo yalivyo mazuri kule, na ninamshukuru Mungu sana kushiriki outreach hii, na ninatarajia kuona mambo mengi sana. Ya, Mungu akubariki.
Naitwa Mwalimu Felix Phineas, ni mwalimu wa masomo ya chemistry na biology katika tawi letu la Mazimbu katika chuo chetu cha kilimo cha Sokoine.
Mimi naitwa Blandina Michael Kambarangwe, ninasoma mwaka wa tatu. Mimi ni mhitimu, ninamaliza sasa. Ninafurahi kuwa katika outreach hii ya mwisho.
Tunaendelea na safari yetu na hapa tumefika maeneo ya Mbwewe, na maeneo haya tuka tunachimba dawa kidogo. Kwa hiyo baada ya hapa tunaendelea na safari kuelekea Tanga Muheza. Karibu sana ushirikiane na sisi katika mwendelezo wa safari hii hapa, na Mungu akubariki sana.
Mungu awabariki sana mwaka wa kwanza mtakaoendelea. Ninaomba sana muwepo katika matukio haya, ni muhimu sana. Tunakuwa kiroho, tunaenda kumtumikia Mungu. Tunautumia ujana wetu namna hiyo. Mungu awabariki sana. Tunawapenda.
Amen, amen.
Ni wakati mwafaka ambapo tumetoka kuchimba dawa na sasa tunaendelea na safari yetu ya kuelekea Muheza, Tanga.
Tunamshukuru Mungu kwa neema yake ambayo ametupa. Tunaendelea na safari yetu. Sasa ni wakati ambao tunakula chakula cha mchana.
Lakini pia ni wakati mwingine ambao tunaendelea na safari yetu ya kuelekea Tanga Muheza kwa ajili ya injili ya Bwana Yesu.
Tunamshukuru Mungu tumeweza kufika eneo hili la Tanga. Tumeondoka Morogoro mnamo saa 4 na sasa hivi ni saa 10 tumeweza kuwasili eneo hili la Tanga. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ulinzi wake, kwa msaada wake, hakukuwepo na changamoto yoyote, hakukuwepo na ajali. Kwa hiyo sifa na utukufu ni kwa Mungu. Hapa tupo sehemu ambapo mabasi yetu au usafiri uliokuwa umetubeba ndio umetuacha, na tupo tunasubiria usafiri mwingine kwa ajili ya kutubeba, kutupeleka eneo la mkutano ambako ndiko tutaenda kufanya outreach. Na kama unavyoona wapo watu wakiwa na mabegi yao na mizigo yao wakiwa wanapiga stori 1 2 3 wakiusubiri usafiri kwa ajili ya kuelekea eneo la tukio. Na unaona jinsi ambavyo wana furaha, jinsi ambavyo wana amani na wanatamani kweli kufika hilo eneo, kwa sababu ndani yao moto unawaka kwa ajili ya kuhubiri injili ambayo Yesu Kristo ameiweka ndani yao. Mungu akubariki.
Majina yangu ninaitwa Anawema, ninawasalimu kupitia jina la Yesu. Ninasoma year 2 Education Chemistry Biology. Tunamshukuru Mungu, siku ya jana tulifika mahali hapa Tanga Muheza mida ya saa 2 jioni. Tulimshukuru Mungu sana, ametusaidia katika safari yetu, na pia tulikuwepo na morning glory nzuri sana asubuhi na mapema saa 11 tumekwenda kumwomba Mungu kwa habari ya hii kazi njema ambayo ametuitia. Na pia wakaka wetu wazuri sana wanaompenda Mungu wamekuwa wakijitolea kututengenezea tenti yetu pale. Kwa kweli Mungu amewatia nguvu kwa kazi yao nzuri. Pia wadada ambao wanampenda sana Yesu wamekuwepo hapa kwa ajili wakiendelea na upambaji. Kama unavyoona jukwaa letu hapo linaendelea kupendeza. Kwa hiyo tunategemea kwamba mahali hapa Tanga Muheza Mungu atakwenda kutuonekania kwa namna nyingine, kwa nafasi nyingine tofauti kabisa. Atakwenda kufanya mambo makubwa kupitia sisi. Tunategemea kupata kuvuna zaidi zaidi ambavyo sisi tunafikiria kwamba Mungu atakwenda kufanya na kujidhihirisha utukufu wake, kwamba Mungu yeye hatetewi, yeye anajitetea mwenyewe, wala hatangazwi, anajitangaza mwenyewe kwa sababu yeye ni mkubwa zaidi. Tunaamini hivyo. Amina.
Haleluya. Kwa majina naitwa Shafan Atson Mbembela. Ni BVM mwaka wa kwanza Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Na leo, siku ya leo Jumapili, ni siku yetu ya kwanza kwa ajili ya tukio kubwa la outreach kwa ajili ya kuifikia maeneo kama haya ambayo yamechelewa kufikiwa kidogo na Injili. Kwa maeneo haya niko maeneo ya uwanja wa mkutano ambao mkutano huo tayari unaanza leo kama siku ya kwanza. Na kwa siku ya leo tumekuwa na ratiba kadhaa, na asubuhi tulikuwa na ibada na makanisa mawili, makanisa ya Kipentekoste, moja likiwa kanisa la TAG Kwabada.
Weka nani moyoni mwangu ambaye ananikwaruza kwaruza, ninashindwa kumwona Mungu? Je, namchukia mtoto wangu kwa sababu amebeba mimba nje, hajaolewa au nini? Je, ni nini ambacho kinakufanya umchukie? Nenda ndani, jiulize ni nini?
Ukiona haina sababu, kama tulivyosema ya kwamba Mkristo hana sababu ya kumchukia mtu yoyote, hebu sema nimekusamehe kwa jina la Yesu. Hebu sema tena nimekusamehe kwa jina la Yesu. Hebu sema nimekusamehe kwa jina la Yesu. Hebu sema na wewe nafsi yangu ninakuamuru mwachilie huyo mtu huru sasa. Hebu sema tena kwa sauti. Ehe. Mwachilie kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Yaani ni lazima kupendana. Hiyo ni amri. Ndio ambacho Kristo Yesu ametuachia tupendane. Hiyo ni amri kuu kati ya amri zote 10. Hiyo ikaonekana kwamba imebeba zote. Kwa sababu ikiwa unampenda jirani yako, hamtamsemelea kwa uongo, hautamsingizia, hautataka kuzini naye, hautakwenda kwa ajili ya hautatamani mali za jirani yako, bali unaweza ukaenda kumuuliza tu, kumwambia mtumishi, naona wewe unaelekea kufanikiwa fanikiwa, hebu nieleze eleze ni njia gani ambayo wewe unatumiaga kufanikiwa. Lakini sio kwenda kuanza kumsema, sio kuanza kumsema, sio kwenda kuanza kusema, sio kuumia umia. Unajua wakati mwingine wanadamu ni watu wa ajabu sana. Yaani wakati mwingine unaweza usimwambie mtu yoyote, ukawa unamsema tu wewe mwenyewe. Ukabaki naye unamsema tu, huyu mtumishi huyu hamna kitu hapa, hamna kitu. Pengine hata huyu ameshajiungaga kule na makundi, lakini mtumishi wa Bwana anafanikiwa kwa njia halali. Nani wewe amekwambia kwamba Wakristo wote wanatakiwa kuwa maskini? Nani amekudanganya? Nani amekudanganya hivyo? Nani amekudanganya? Ukiona hivyo unaitafuta njia ya kuelekea jehanamu, na hatutakiwi kwenda jehanamu. Hebu sema sitakiwi kwenda jehanamu na siendi. Sitakiwi kwenda jehanamu na siendi. Yaani kwa namna yoyote ile, Mkristo, kama ulishamkiri Kristo Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, hautakiwi kwenda jehanamu. Jehanamu sio sehemu yako. Ulishaikana, ulishaikataa. Lakini wakati mwingine tunakuwa wagumu kuelewa kwa nini tushindwe kupendana. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mkristo sio upendo wa mdomo mdomo. So tukikutana leo kanisani tunaimba wote haleluya, alafu mwishoni tukitoka unakuwa na kona kona zako zingine ambazo zinanielezea elezea mimi katika namna ambayo sio. Huo sio Ukristo. Yaani ukiona, yani hebu angalia, ukiona uko hivyo, hey, sema mimi sio Mkristo, acha leo niamue kumfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Acha leo niseme moyo wangu, nafsi yangu, mwili wangu, na tukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kwa sababu tangu mwanzo tulipotea katika uongo. Haleluya. Haleluya. Wengine wanafikiri kupotea ni katika uzinzi tu. Wengine wanafikiri kupotea ni katika ulevi tu. Lakini tunao watu makanisani kila Jumapili wapo, kila Jumatano wapo, na wamepotea. Haleluya. Yesu Kristo atusaidie. Yesu Kristo atusaidie. Yaani wale watu wamepotea, tena ni bora kama wangalijijua kwamba wamepotea. Ubaya ni hawajielewi kama wamepotea, wamebaki katika uongo, katika chuki zile za ndani ndani. Yaani unamchukia tu mtu hata haina sababu. Wengine wamekataliwa na wake zao pasipo sababu. Pengine umeumizwa, lakini wewe kama Mkristo hutakiwi kuendelea kushikilia hilo. Kuna mlango wa msamaha. Wewe umembeba Kristo mwenye msamaha ndani yako, achilia, msamehe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unajua mchungaji, unaweza ukaendelea kufanya kazi na watu ambao wana mashindano na mazungumzo ya magombano ndani yao, wanaendelea kugombana ndani yao. Inawezekana wasiende kugombana vinywa kwa vinywa, lakini wanapambana wao kwa wao.
Wanaendelea kukondeana kiroho. Unajiuliza kwa nini hao watu wanaisha? Mbona ninawaombea? Mbona kila siku ninafunga? Mbona hawaeleweki eleweki? Lakini kuna watu wana magomvi ya kiroho, wanaendelea kugombana ndani ya nafsi zao. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Je, unataka kuendelea kufungwa wewe ndani ya kifungo cha maumivu wakati Yesu Kristo amekuja na msamaha na unasema ya kwamba yupo ndani yako? Hutakiwi kuendelea kuumia. Ndio maana Kristo Yesu amekuja ili akufungue uwe na furaha wakati wote. Bwana Yesu asifiwe.
na lingine likiwa kanisa la EAGT Kwabada. Mimi pia ni mtu nimehudhuria, ni mmoja kati ya waliohudhuria kanisa la EAGT. Kwa hakika tumemuona Mungu katika ibada zote, tumepokelewa vizuri na wenyeji wa makanisa hayo na wamefurahi sana kwa kwenda kwetu mahali pale.
Na hapa duniani yupo. Hao waliamua wakasema, sasa sisi tunajenga mnara utoke hapa chini mpaka tutakapokutana na Mungu huko juu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka tukutane na nani? Na Mungu. Lakini Mungu je, tunataka tujue, aliona hii njia ni sawa? Si anapatikana sehemu mbili. Sasa anataka tumfuate ili sisi tuweke mahusiano na huyu Mungu. Tutoke duniani twende mbinguni au tubakie duniani tutengeneze nyumba aje. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka ipi? Tunaendelea kujifunza na tutaelewa sote ukisoma hizo habari, ni habari za mnara wa Babeli, nafikiri wengi tunazifahamu. Mungu hataki tumfuate mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Usije kuplani mtumishi hata siku moja ukatengeneza mnara mwingine ukafikiria ufike juu ili ukaonane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataki. Yupo ndio, ila hataki. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanyaje sasa? Nyumba ya Mungu ni ipi? Bado hajasema, ametuuliza tu swali, tunajenga nyumba ya namna gani? Tukijenga nyumba anakuja. Hiyo nyumba ni ipi? Tuangalie jinsi ya kujenga nyumba ya Mungu. Jinsi ya kufanyaje? Tunajengaje hii nyumba ya Mungu? Kuna mtu mmoja, tutaenda kwa kusoma hivi. Mtu mmoja tunasoma kitabu cha Nyakati wa Kwanza. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 22 kuanzia ule mstari wa 7. Soma wa 7 kwanza afu tufungue.
Tasoma 22 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, Daudi akamwambia Suleiman, mwanangu, kwangu mimi nia yangu ilikuwa kujenga nyumba kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wangu.
Ndio. Ishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mfalme Daudi, anamwambia mtoto wake ambaye atakuja kuwa mfalme tena. Anamwambia hivi, mwanangu Suleimani, nia yangu ya dhati kabisa ilikuwa nijenge nyumba ya nani? Ya Mungu. Nimeshaona huku duniani Mungu hana pa kukaa. Nataka mimi baba yako nilikuwa nataka nijenge, nilikuwa natamani nifanye nini? Nijenge. Unaweza kurudia huu mstari wa 7. Mtu mwingine.
Nyakati wa pili 22 mstari wa 7.
Wa kwanza. Nyakati wa kwanza.
Wa kwanza. Andiko liko wa pili.
Wa kwanza.
Nyakati wa kwanza
Nitasoma. Anasema Daudi akamwambia Sulemani mwanaye, kwangu mimi nia yangu ilikuwa kujenga nyumba kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wangu.
Ndio. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kwake yeye Daudi ilikuwepo nia ya kufanya nini?
Kujenga nyumba ya Bwana.
Mungu kumbuka aliuliza, mnanijengea nyumba ya namna gani? Daudi anasema mimi hapa kwangu ipo nia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaenda kuangalia tena. Je, hii nyumba itaruhusiwa kujenga tu kwa sababu mtu ana nia ya kujenga au kuna kigezo kingine? Bwana Yesu asifiwe. Si una nia ya kuitengeneza ili aje? Nia inatosha au kuna zaidi ya nia? Kuna vitu vingine, kuna vitu vinahitajika zaidi ya nia ili hiyo nyumba ijengwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo usihame, soma tu mstari unaofuata wa 8.
mstari wa 8.
Ndio.
Lakini neno la Bwana likanijia kusema, wewe umemwaga damu nyingi na vita vikubwa umevifanya, wewe hutajenga nyumba kwa ajili ya jina langu.
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Umeona Daudi alivyokuwa na nia ya kufanya nini?
Ya kujenga nyumba.
Anataka ajenge nyumba ya Mungu. Lakini Mungu huyu anayetaka kujengewa nyumba yake amekuja amemzuia. Bwana Yesu asifiwe. Amemzuia kwa sababu anasema no, wewe umemwaga damu nyingi. Akaongeza vigezo vingine akasema Umepigana vita nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Umepigana vita vingi, umemwaga damu nyingi, kila siku vita kwako hapatulii. Kila nikija wewe upo na kundi fulani umetuma majeshi kupigana. Kila nikikutembelea wewe upo kwenye vita tu, umetuma watu wakapigana. No, kwa staili hiyo hautajenga nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliuliza unajenga nyumba ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huko nje tunaelewa vizuri eh? Mnanisikia sawa sawa? Amina. Anasema hivi, mtanijengea nyumba ya namna gani? Nataka tujiulize hilo swali. Ikiwezekana urudi nalo leo. Mnanijengea nyumba ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Daudi anajitokeza kwa mara ya kwanza anasema mimi nina nia. Unajua nia ni kitu ambacho kina nguvu kuliko vitu vingi sana hapa duniani. Hasa katika mambo yaliyopo kwenye uwezo wa mwanadamu. Nia ni kitu ambacho huwezi ukakibadilisha kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikusudia na akiamua kulifanya jambo atalifanya hilo hilo. Nia ina nguvu. Lakini hapa Mungu hakujali nia, aliingilia nia. Bwana Yesu asifiwe. Aliingilia nia ya mwanadamu akasema no, hautajenga nyumba ya kwangu. Umepigana vita vingi, lakini wewe Daudi umemwaga damu nyingi. Bwana Yesu asifiwe.
Inakuwaje tena zaidi Mungu anajisifia kwamba Mungu wa Daudi, Daudi mwanangu, eh? Yaani hapo nashindwa kuelewa. Huku kamzuia, tafasiri kuna kasoro fulani imeonekana kwake ambayo iko kinyume na Mungu, ndio maana akamzuia.
Ndio.
Sasa inakuwaje tena huku anajisifia kwamba Mungu wa Daudi mpaka anatoa ahadi nzito ya kwamba katika uzao wako atazaliwa nani? Mfalme. Hapo kidogo ndio changamoto hapo.
Yes, uzuri wa hili darasa majibu yote yanapatikana hapa ndani.
Naomba swali langu liko hapo hapo na mimi.
Ndio, ongezea swali.
Mimi nilikuwa naomba kuuliza hapo kwamba Mungu alimkataza Daudi asijenge hekalu kwa sababu alimwaga damu, si ndio?
Yes.
Lakini tukifuatilia visa vingi vya Daudi, Mungu alikuwa anakuwa naye sana kwenye vita. Sasa kwa nini Mungu yeye ndiye alikuwa anakuwa naye hapa anakuja kumwambia asijenge hekalu kwa sababu amemwaga damu?
Amina. Unajifunza nini kwenye hili somo?
Sisi ni kizazi chenye neema ambacho Mungu ameamua kukaa kabisa ndani ya mioyo yetu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndani wachoo wa makofi tu. Vingine vyote tunavyo. Anasema Mungu ameamua kutukaribia, si ndio? Ameona sasa kukaa kwenye jengo, anaweza akafika kwenye jengo alafu mtumishi wa Bwana yupo huko anamalizia kupalilia mahindi. Amechelewa akamkosa Mungu siku hiyo. Lakini Mungu alitaka kule kule shambani, unaachia jembe chini, unamuita Mungu anashuka. Bwana Yesu asifiwe.
Oh, hallelujah.
Nataka mtu wa mwisho na awe wa kiume. Alafu kutoka nje. Huko nje.
Anaketi mahali penye amani, na tunaona maana ya Sulemani ni utulivu, na kwenye utulivu ndipo ulipo amani, na tunaona hii amani ni moja ya tunda la Roho katika kile kitabu cha Wagalatia 5:22. Pia hakuna namna nyingine ambayo Mungu anaweza kaa ndani ya mwanadamu zaidi ya kuwa na Roho Mtakatifu, kutokana na lile andiko la Wakorintho wa kwanza 2:10, maana Mungu ametufunulia sisi kwa Roho Mtakatifu. Na pia Roho Mtakatifu ni chapa ya au ni alama ya Mungu kwa mwanadamu. Kwa hiyo ndio sehemu ambayo inaweza kumsaidia. Pia anasema kwamba wale waongozao na Roho ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu ndio ambao anasema atazaliwa mwana, jina lake atakuwa ni Suleiman, ambaye maana yake ni amani.
Yes, sasa hivi mmenifurahisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, tumemwelewa vizuri mtumishi, si ndio? Yes.
Kwa sehemu kubwa tunaamini kuwa Mungu yuko na sisi, japokuwa ni siku ya kwanza tu, mambo yanaenda vizuri na kila kitu kitakuwa sawa. Kama unavyoona mazingira ya uwanja wa mkutano yanaendelea kuandaliwa, na hapa ni masound engineer ambao Bwana amewatengeneza mwenyewe wakiwa wanaweka vyombo sawa, na tayari jukwaa liko tayari. Kitu cha msingi tu ni kuwa tuna hakika kuwa pamoja na Bwana tutatenda mambo makubwa, na hii wiki yote tuko tayari kuitangaza injili ya Bwana iletayo wokovu katika mji huu, kwamba Bwana anaokoa na Bwana anaweza kufanya mambo ambayo watu hawawezi kuyafanya, ambayo yatafanyika katika mji huu. Ni shauku yangu kuona watu wa Kwabada wanahudhuria maeneo haya, lakini pia Bwana afanye ambayo amekusudia kuwafanyia, na Mungu awabariki.
Haleluya. Kwa jina naitwa Morris Modest, ni Mwana UPSF member hapa. Namshukuru Mungu kwa kupata nafasi kuwepo kwenye outreach hii ambao kwangu ni outreach ya kwanza kuwa na vyombo vipya. Mungu ametupa neema, kusema ukweli tumepata vyombo. Ukiona pale kuna speakers, kuna drum mpya, mixer, crossovers na stabilizer. Kusema ukweli ni neema ya Mungu, hatuna cha kusema zaidi ya kumshukuru yeye tu, ametupa neema hiyo. Chao.
Kwanza kwa majina naitwa Ibahati Ezra Lugaza, jina maarufu Tate Tate, yani kwa kabila ni Msambaa. Napenda kumshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii ya kuzungumza na nyinyi wanachuo. Tunasema karibuni sana.
Amina.
Na mimi nampenda Yesu. Awali ya yote napenda kusema kwanza, kwa hali ya kikawaida mwingine anaweza akasema hapa amekuja kwa nguvu zake au kwa akili zake, lakini na imani kabisa siku ya leo wote tuliokuja ni kwa neema ya Bwana Yesu Kristo peke yake. Basi napenda kuzungumza kitu kimoja kwamba amani ipo, lakini mlinzi wetu wa amani mkubwa ni Yesu Kristo kupitia jina la Mungu Baba. Sisi kwa ulinzi mwingine ni wa ziada tu, kamati ya katibu wa kamati ya ulinzi na usalama ni ziada tu, lakini mkuu wa ulinzi ni Yesu Kristo kupitia jina la Mungu Baba.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nimkaribishe mchungaji mwenzangu ambaye tunafanya kazi pamoja kwenye mji huu, atawasalimia, lakini baada ya hapo watatusalimia hao wazee wangu wa kanisa pamoja na mchungaji kutoka pale Kasanga, japo kwa kifupi kifupi ili ratiba iendelee. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Mchungaji Baraki wa kanisa la EAGT Kwabada. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Fanuel Joseph, nimetokea kwenye kijiji jirani kinaitwa kijiji cha Maduma, kitongoji cha Kasanga. Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Mungu aliyewawezesha kukanyaga katika mlima huu, naamini atatenda mambo makubwa, mambo ya ajabu ambayo hayajawahi kutokea. Mungu awabariki.
Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Si kwa majina yangu naitwa Abel Edward Kiando. Nimesimama viwanja hivi. Jana nilitambulisha pale kwamba ni mzee wa kanisa, lakini bado kuna nyingine ambayo nimeongezewa na mtumishi wa Bwana. Leo mimi nasimama kusema kwamba ni mwenyekiti wa uinjilisti kanisa la TAG pale Kwabada.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu awabariki sana. Mimi kwa jina naitwa Bernard Michael Mwagama, jina maarufu Mwagama, hapo ni Mpangwa niliyeokoka, mjanja kweli kweli. Mungu awabariki sana.
Amina.
Asante we viongozi, tunawashukuru. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tumeshapata kibali kutoka kwa viongozi wetu pamoja na wachungaji wetu. Amina. Unaweza kumshangilia Yesu kwa kibali hichi alichotupa kukanyaga eneo la Kwabada. Unaweza kumshangilia Yesu kwa furaha kabisa na shangwe kubwa. Haleluya, haleluya. Amina. Naomba kwa haraka kabisa, kwa sijapanga kufanya hivyo, naomba viongozi wetu, tumetambua viongozi wengine wa huku juu, naomba nitambue viongozi wetu pia wa fellowship yetu kwa haraka kabisa. Tulioko chini tunaweza kusogea hapa tukiwa tunamshangilia Bwana. Karibuni sana, karibuni sana, karibu uweze kujitambulisha.
Bwana Yesu asifiwe. Kwabada kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Amen. Kwa majina yangu naitwa Angel Michael Kamala, mwazini msaidizi wa hii fellowship. Mungu awabariki sana.
Amina.
Ninawapenda sana, ninawakaribisha kwa watu wa Kwabada mahali hapa, tumtukuze Mungu na tumuinue Mungu. Haleluya. Mungu awabariki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Elisha Jengela na ni katibu msaidizi wa fellowship hii. Karibuni sana na muwe na amani.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Naongea mbele yako, naitwa Mesha Kimsa, ni katibu wa fellowship hii. Karibu mwenyekiti.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Kwa kweli tuna furaha kuwa mahali hapa kwa sababu tunakijua ambacho kimetutoa kutoka huko.
Ukamshangilia Bwana Yesu, na unaweza ukatulia mahali ulipo sasa. Amen. Ni wakati mzuri tunakwenda kusikiliza kwaya zetu sasa. Amen. Mwambie mwenzetu tutaendelea kusifu, bado hatujamaliza kumsifu Yesu. Amen. Wakati huu nikaribishe Getsemane kwaya, kwaya ya Getsemane. Haleluya.
Mungu wetu Tena anaweza. Mungu wetu yupo, tena anaweza. Mungu wetu.
Mungu wetu yupo, hatakuacha, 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 hatatuacha. Yeye ni msaada, yeye ni mtetezi wa maisha.
Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, ahadi zako Baba hakika za milele.
Unafanya njia hata pasipo njia, unaleta nuru katika giza. Wewe ni Mungu wetu.
Wewe ni Jehova, Mungu usiyeshindwa. Wewe wastahili Bwana, twakupenda. Katikati yetu anaweza mambo yote, hashindwi na lolote.
Umeshinda kifo na kaburi, leo uhai. Mauti na kuzimu havikuweza, leo uhai.
Ufufuo wako ni ushindi wetu. Kwa kupigwa kwako Bwana tumepona.
You are awesome, wondrous, glorious,
Haleluya! Basi ni wakati mzuri, tunamshukuru Mungu tena kuwepo katika viwanja hivi. Ilikuwa mwanzo, lakini tumekwisha kufika. Ni siku yetu ya kwanza kabisa. Tunamwamini Mungu anatenda na anakwenda kukuhudumia, kwa sababu kabla ya kuja hapa tulikwisha kuomba na Mungu amethibitisha ya kwamba yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo wewe usiogope, sio kazi yako wala sio kazi yetu sisi, ni kazi ya Mungu mwenyewe kutimiza aliyoyasema atayatimiza. Kwa majina naitwa Wilson Nkuge. Hili jambo huwa nalisahau mara kwa mara, naomba nianze nalo. Amen. Yes, tupo pamoja na timu iliyokwisha kutambulishwa tayari na mimi ni miongoni mwao. Kwa hivyo tuwe na utulivu kwenye kumshangilia Bwana. Tutampigia makofi na kumshangilia, maana yeye ni mwokozi wetu. Amen. Chapa makofi mengi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Basi leo kwa kifupi sana, nikiwa naanza, mwambie jirani yako leo tunakwenda kupiga kelele za furaha. Sema hivyo, kelele za furaha. Amen. Hilo sio somo, ila tutakuwa tunamshangilia Bwana na kile tunachokitangaza ni cha furaha, kwa sababu kimekuja kuwaletea watu amani. Amen. Basi nitamshukuru Mungu kwa kifupi sana, alafu baadaye nitamshukuru Mungu kwenye wakati wa neno. Asante Mungu kwa sababu umetuleta hapa. Tuna hakika ya kwamba unakwenda kutenda mwenyewe. Kalithibitishe neno lako, kwa sababu hatuyasemi yaliyo ya kwetu, bali tumeleta wokovu kwa watu wako, na Mwokozi ni wewe mwenyewe, wala sio sisi wa kuwaokoa, bali unajua wapi wenye mateso, unajua wakoje walio na shida, wengine hawana amani. Unakwenda kuleta amani kupitia neno lako, maana neno lako Mungu ndiyo wewe mwenyewe, kwa sababu umelituma neno lije lituokoe na kutuondoa katika mateso. Amen.
Msomaji nisomee kitabu cha Luka 7 hiyo. Luka mtakatifu 7:18, anzia 18 hadi 23.
Luka 7
Nisomee haraka kidogo.
nasoma Luka 7 sura mstari wa 18. Wanafunzi wa Yohana wakamletea habari za hayo yote. Ndipo Yohana alipowaita wawili katika wanafunzi wake, akawatuma kwa Yesu akiuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Nao walipofika kwake walisema, Yohana Mbatizaji ametutuma kwako akisema, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? 21. Na saa ile ile aliwaponya wengi wagonjwa na saa ile ile aliwaponya wengi magonjwa yao na misiba na pepo wabaya, na vipofu wengi aliwakirimia kuona. Ndipo alipojibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana hayo mliyoyaona na kuyasikia. Vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakasika, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, maskini wanahubiriwa habari njema. Naye heri mtu yeyote asiyechukizwa nami.
Amina. Malizia hiyo Luka 4:42 na 44. Kisha tuendelee. Sura ya 4:42.
Nasoma Luka sura ya 4 mstari wa 42. Hata kulipokucha alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu. Makutano.
Wakati Yesu ametumwa duniani, watu wengi hawakumuelewa. Ni kama hivi leo watu wengi tunashindwa kupambanua hizi habari, tukiamini Mungu ni mmoja. Hata tunaohubiri habari za Yesu nafikiri tunamsema Mungu mwingine. Nimekueleza katika kitabu cha Yohana, kupitia neno la Mungu, Mungu aliumba kila kitu tunachokiona. Kupitia neno la Mungu alikufanya wewe. Kupitia neno lake tu alisema hiki kifanyike na kikafanyika. Kupitia neno lake alisema hiki kitendeke, hiki kisitendeke na kikatokea. Kwa neno lake hilo
Ambalo alilithibitisha kwetu kwa kulifanyia mwili nalo likaja kutuokoa, ambaye ndiyo Kristo tunayemhubiri. Hivyo tunaposema neno la Mungu, tunaposema Yesu, hatuko mbali na Mungu mmoja. Ni Mungu yule yule ambaye amejieleza mwenye nafsi tatu. Haleluya! Yeye ndiye aliyetukomboa, yeye ndiye aliyetufanya. Wala hakuzaliwa kwa watu wanaomjua Mungu. Alizaliwa kwa watu waliofungwa, alizaliwa kwa watu walioteswa. Lilithibitishwa neno la Mungu kwa ajili ya kuja kuwakomboa watu waliopotea. Lakini Mungu aliyajua hayo, na ndiyo maana akamleta ili hata walio wa chini waione thamani yake. Wala hakuletwa kwa ajili ya walio wenye haki, hakuletwa kwa ajili ya wale waliokwisha kuthibitika kuiona mbingu. Isingekuwa na haja ya kuja, lakini aliletwa kwa ajili ya watu waliosahaulika. Amen. Wanamfuata wanafunzi wale wawili, wanamuuliza, hivi ni wewe? Hivi ni wewe ama tumsubiri mwingine? Lakini jibu Yesu anasema, mwambieni wayaamini haya wanayoyaona. Mengine waliyasikia wakapewa hilo jibu, lakini nimependa mstari huu. Wakati wale wanafunzi wanamuuliza Yesu, hivi ni kweli ni wewe ama tumngojee mtu mwingine? Wakiwa pale pale wanaona wagonjwa wanafunguka, haleluya. Wanaona vipofu wanaona, haleluya. Wanaona viwete wanatembea, haleluya. Ukiwa pale pale bado nauliza, ukiwa bado najiuliza, hivi huyu Yesu ni mwamini wanayemhubiri? Wakati huo wanaoamini wanafunguka, wakati huu wanaoamini wanaponywa, wakati huu huu wanaoamini wanapokea wokovu. Ni mashaka yako tu ya kwamba ninayemwamini wanamtangaza ni wa uongo, lakini wenzio wanaoamini wanapokea uponyaji. Ndiyo Yesu akawaambia, nendeni mkamwambie mlioyaona, kwa sababu waliyaona pale pale. Wakati wanamuuliza, hivi ni hakika ni wewe? Hata isingekuwa na haja ya kuwajibu. Kama ningelikuwa mimi nisingewajibu, si ndio? Maana wameona kilichotendeka. Wamemuuliza, tupeleke majibu gani? Lakini Yesu aliyajua ya kwamba pengine wana mashaka, pengine ameingiwa na hofu kwa sababu alifungwa akitegemea labda Yesu atakuja muokoe. Wengine walikuwa na mashaka mioyoni mwao. Mwingine akamuuliza Yesu, nifanye nini ili niweze kuona ufalme wa Mungu? Kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Lakini Yesu hakuja kwa sababu ya mali. Yesu hakuja kwa sababu ya vitu tulivyo navyo, magari na kila kitu. Tuna majumba mazuri, tunamsahau Mungu. Lakini Yesu hakuja kuleta utajiri. Yesu hakuja kuleta umasikini. Nielewe vizuri, usije ukasema nimesema usiwe tajiri, utakuwa umeelewa vibaya. Yesu hakuja kuyaeleza hayo, alikuja kueleza uzima kwa waliopoteza haki ya kuishi. Hilo ndilo kusudi la Mwokozi. Hilo ndilo kusudi la Yesu. Alikuja kufungua waliofungwa na kueleza kwa habari ya yule aliyekosa tumaini. Haleluya. Mambo mengi sana tunaweza tukayatafakari sisi ya kwetu, lakini usiku ukabadilisha mambo. Njoo Mungu akuwekee ulinzi. Njoo usimame hapa, Mungu akupe nguvu ya kuweza kuyashinda. Utanifuatisha sala hii. Sema: Baba Mungu, nakuja mbele zako ili uniokoe na uovu wote, nisamehe maovu yangu yote, unihesabie upya. Asante Mungu kwa sababu ya huyu mtu. Wewe unabadilisha watu katika namna waliopo, unawaokoa na kuwaondoa katika mateso. Hata kama adui akiwapo ndani, unamfukuza.
Tunamshukuru sana Mungu yeye aliye mwema na ametupa nafasi hii. Kwa wewe ambaye uko nyumbani, wewe ambaye uko katikati ya maeneo haya, tulia uweze kusikia ni kipi ambacho Mungu mwenyewe anakizungumza kwa habari ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nitamshukuru Mungu. Baba, tunasema asante kwa sababu nalo jua limepunga. Tunakushukuru kwa ajili ya wakati na wasaa Bwana ambao Mungu tunaenda kuyasikiliza maneno yako ya uzima. Ninasema asante kwa sababu yuko mama yule, yuko dada yule, yuko kijana yule Ambaye siku ya leo Bwana unaenda kumfungua, ambaye Bwana unaenda kufanya mambo, unaenda kufanya jambo jipya katika maisha yake. Ninasema asante kwa sababu utanitumia kama chombo tu Jehova, katika jina la Yesu Kristo Mungu wa Nazareti ninaomba na kukushukuru Mungu wangu. Amen. Kile cha Matendo wa Mitume 10, Biblia inasema palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Haleluya! Tunaona maandiko matakatifu katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume 10 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6 kwamba palikuwepo na mtu katika Kaisaria jina lake Kornelio. Huyu ni mtu ambaye yeye alikuwa ni mchaji Mungu, alikuwa ni mtoa sadaka, alikuwa ni mtu ambaye anamfanyia Mungu ibada kila siku, lakini alikuwa amepungukiwa jambo moja, na hilo jambo anaambiwa na malaika wa Mungu kwamba nenda sehemu fulani utamkuta mtu anaitwa Simioni, naye atakuambia ya kupasayo kutenda. Hivyo mtu wa Kwabada, napenda nikwambie, ni kweli unamwabudu Mungu, ni kweli unamfanyia ibada, ni kweli unatoa sadaka, na ni kweli unawasaidia watu walio na shida, lakini liko jambo moja siku ya leo ambalo ninataka nikwambie, ambalo Yesu Kristo aliye hai anatamani ulijue. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kweli unamjua Mungu, lakini kuna mambo ambayo Mungu anatamani uyajue na uyafahamu siku ya leo. Ndivyo ilivyokuwako kwa Kornelio. Mungu alizihesabu zile sadaka zake kuwa ni njema, alimhesabu kuwa ni mtu aliye haki, lakini alikuwa amepungukiwa na mambo kadhaa. Hivyo hayo mambo ambayo yalipungukiwa Kornelio siku zile, hata yawezekana hata wewe siku ya leo umepungukiwa hayo mambo. Hivyo kaa usikilize, ni mambo gani ambayo yanakupasa uweze kuyafanya ili sadaka zako, ili ibada yako impendeze Mungu aliye hai. Mchapie Bwana makofi mahali hapa, pigie Bwana makofi ya kutosha. Nitaka nikwambie jambo moja katika kile kitabu cha Warumi 17. Warumi 10:17, maandiko yanasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Haleluya! Hivyo basi imani ambayo inajulikana mbele za Mungu ni imani iliyojengwa kwa misingi ya neno la Kristo. Haleluya, haleluya! Hivyo basi kama unasema unamwamini Mungu, basi imani yako lazima ijengwe na neno la Kristo, na neno la Kristo ndilo ambalo tunalihubiri mahali hapa siku ya leo. Ndio neno ambalo litakupeleka kule ambako aliko Mungu aliye hai, ndiko aliko Mungu wa kweli, yeye ambaye ni mtakatifu, wala hakuna wa mfano wake. Haleluya, haleluya! Yawezekana ukaona unaenda kusali, yawezekana ukaona unatoa, unawasaidia yatima, unafanya mambo yote ambayo Mungu pia anakusaidia, lakini nikwambie, kama imani yako haiko katika Kristo Yesu, bado unahitaji msaada kama ilivyokuwa kwa Kornelio. Na siku ya leo uko msaada mahali hapa. Hatutamani watu wa dini, tunatamani watu wa Mungu, tunatamani watu wanaoenda mbinguni, watu wanaompendeza Mungu, watu walio na imani moja iliyo njema na kumtukuza yeye aliye hai. Haleluya, haleluya! Watu wa Mungu ni hawa, wana amani nyingi mioyoni mwao. Haleluya! Wana amani nyingi mioyoni mwao, wala hawana la kuwakwaza. Hata utakapomfanyia baya, yeye hatakasirika, yeye hatakuwa na hasira yoyote. Maana kuwa na hasira, kuwa na fitina, kuwa na faraka na magomvi mbalimbali, wewe ni bado mtu wa dini. Lakini walio na Kristo, wao siku zote wana amani, wala hawana la kuwakwaza. Wanapolala njaa hawalalamiki, maana wanajua kesho yuko Mungu. Wanapokutana na kashikashi hawalalamiki, maana wanajua yuko Mungu ambaye ni mtetezi kwao. Lakini siku ya leo ukipata ugonjwa kidogo tu unaenda kwa waganga, ukipata shida kidogo tu unaenda kwa watu ambao unawaamini. Lakini Biblia inasema hivi ya kuwa yeyote amtegemeaye mwanadamu amekwisha kulaaniwa. Hivyo wale wanaomtegemea Mungu pekee kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, hao ndio ambao watamuona yeye aliye juu mbinguni. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao Ni wa Mungu, hawatendi dhambi. Maandiko matakatifu yanathibitisha katika kile kitabu cha Yohana wa kwanza 3:6 kwamba atendaye dhambi afanya uasi, lakini yule ambaye amezaliwa na Kristo hatendi dhambi. Haleluya, haleluya! Aliye ndani ya Kristo hatendi dhambi, kwa maana yeye Kristo yuko ndani yetu. Anasema ile neema iwaokoa wanadamu wote imekwisha kufunuliwa, nayo inatupa kukataa ubaya na tamaa za dunia. Hivyo Yesu akiwa ndani yetu hatuwezi kutenda dhambi, hatuwezi kupenda miziki ya kidunia, hatuwezi kwenda kwenye singeli, hatuwezi kwenda kwa waganga, hatuwezi kufanya mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu, kwa sababu hofu ya Mungu iko ndani yake. Wewe ambaye unasema namjua Mungu, ukikwazwa kidogo tu unakasirika, unavimba, lakini nakwambia wale walio na Yesu ndani yao hawana hasira, wana amani nyingi na tele mno. Haleluya, haleluya, haleluya! Watu ambao ni wa Mungu hawateswi na waganga wala wachawi wala hawaendi huko. Na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana na utukufu wa Mungu Baba. Nipende nikwambie kitu kimoja. Anasema kila ulimi ukiri kuwa Yesu Kristo ni Mungu, Yesu Kristo ni Bwana. Huyu Bwana ni nani sasa? Unaweza ukachanganyikiwa. Tunakwenda katika kile kitabu cha Zaburi 103. Maandiko yanasema jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyekuumba na sisi tu watu wa Mungu. Haleluya, haleluya! Kwa jina la Yesu, vitu vya duniani vipige goti, vitu vya mbinguni na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu ni Bwana, ambaye yeye anasema jueni ya kuwa Bwana ndiye Mungu aliyetuumba sisi na sisi tu watu wake. Haya ni maandiko matakatifu, wala sio maneno yangu. Hivyo Yesu Kristo ni Mungu mwenyewe ambaye alifanyika mwili akakaa kwetu, akawa mtii mpaka mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa nini Yesu Kristo yeye alikufa? Yeye ili afanye upatanisho, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Mungu hakumuumba mwanadamu ili afe, ndiyo maana alimtuma mwanawe pekee aje duniani mahali hapa avae namna ya mwanadamu, tena akateswa kwa ajili ya wewe upate haki, kwa ajili ya wewe upate uzima. Ndiyo maana siku ya leo tunakwambia haujapotea, bali uzima uko mahali hapa. Njoo mahali hapo umpokee Yesu ili uweze kupata ule uzima wa milele. Haleluya!